Inawezekana unajua Mayele alichelewa kujiunga na wenzake kambini, eh? Sasa inawezekana alichelewa hafu akawa hajatoa taarifa kwamba atachelewa.
Ikaleta shida.
Unajua wakati mwingine pia wachezaji akishakuwa star, yani anaona kama ana uwezo wa kujipangia maamuzi kwamba niende kambini muda fulani kwa sababu mimi si ndo top. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine, hakuna maybe labda mchezaji anamkaribia akiangalia, lakini akiangalia pia kwenye benchi la ufundi labda respect kwake ni kubwa sana, kiasi kitu ambacho kinamfanya yeye sometimes kuanza kufikiria kwamba anaweza kufanya chochote ambacho anajisikia yeye. Kwa hiyo inawezekana amechelewa kuingia kambini kwa sababu hiyo kwamba anajiona ameshafanya mambo makubwa ndani ya Young Africans, kwa hiyo heshima bado itaendelea kubakia pale pale, lakini tunasema hakuna mchezaji ambaye amewahi kuwa mkubwa kuliko klabu. Huyo mchezaji hata kabla hajaja kwenye timu, timu ilikuwa na mafanikio na ataondoka bado timu itaendelea kufanikiwa. Kwa hiyo lazima sheria zifuatwe ndani ya klabu. Kwa hiyo kama alichelewa kuingia kambini bila taarifa za msingi au bila sababu za msingi, ni sahihi kuadhibiwa. Lakini kama labda pengine alikuwa taarifa ilitolewa kwamba atachelewa, lakini hakuweka pia kwamba atachelewa kwa muda gani, bado ilikuwa ni kosa. Kwa hiyo inawezekana pia vyote kwa pamoja vimetokea kwenye kambi ya Young Africans, ndio maana pengine wamemtenga, wameamua hebu kaa kwanza pembeni tudili na hawa waliopo. Na kwa bahati nzuri Yanga wamefanya maingizo ya wachezaji wengi ambao pia wana option nyingi uwanjani. Kuna Kambole ambaye amekuja kwenye eneo la ushambuliaji, kuna Heritier Makambo bado yupo kwenye timu, kitu ambacho kama wataendelea kutrain tu na hawa wengine bado wanaweza kuendelea kufanya vizuri. Lakini pia kuna tetesi kwamba alikuwa ameshamalizana na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo
Nakumbushwa hapa kwamba Yanga wamesajili lakini hawajasajili namba 9.